Karibu tena katika wasaa wa simulizi. Simulizi yetu ni Natalia. Tunaanza pale ambapo tuliishia. Kwanza turudi kidogo nyuma. Ikumbukwe hiki ni kipande cha 14. Wacha tuanze pale tulipoishia cha 13. Labison akasema, kwanza hiyo mimba sidhani kama ni ya kwangu. Unajua mwenyewe ulikoitoa. Kila siku nilikuwa nashiriki nawe, nilikuwa nakupatia pesa ya kununua dawa za kuzuia mimba. Ina maana unataka kuniambia kuwa wewe ulikuwa hununui hizo dawa? Pesa nilizokuwa nakupatia ulikuwa unazipeleka wapi? Je, ni nini kinachoendelea kutokea katika mahusiano ya Handsome Labison pamoja na mrembo wetu huyu ambaye ni Natalia Kubwa? Ungana nami mwanzo mwisho, na hiki ndicho kipande cha 14 tunaanza hapa. Labison alikataa kata kata swala la ujauzito. Aliniambia, Natalia, fanya mpango uitoe hiyo mimba haraka iwezekanavyo. Tena jitahidi mke wangu mtarajiwa ambaye ni Isabela asijue wala kuhisi uchafu wote unaoendelea kati yangu mimi na wewe. Yule mwanaume na vile ni mweupe aligeuka kawa mwekundu kila kona kwa sababu tu ya hasira. Furaha yetu ilikatika ghafla. Labison aliniambia, nyanyuka tuondoke hapa. Alinishika mkono akanivuta mputa mputa hadi kwenye gari. Aliondoa gari kwa hasira sana. Aliendesha gari kwa kasi sana. Tulienda hadi hoteli. Baada ya kuingia chumbani, Labison aliubamiza mlango kwa hasira. Kisha akanikamata shingo akaniambia, Natalia, Isabela akijua tu chochote kuhusu sisi na kuapia, utajuta kunijua. Hakikisha hiyo mimba unaitoa. Aise, alinikaba koo langu hadi nikaanza kuona nyota na mbalamwezi machoni kwangu. Ilibaki kidogo tu ni moto usiku ule. Labison alinichomorea pesa milioni 1 akanitupia chini. Aliniambia, hizo pesa nimekupatia, tafuta daktari akutolee hiyo mimba. Zinazobaki tumia kujiuguza, na kuanzia leo huu ndo mwisho wa mimi na wewe, usinitafute tena Natalia. Nilimlilia nikampigia hadi magoti chini. Nilimwambia, please Labison, na kuomba unielewe. Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya mapenzi yangu tu kwako. Usiniache please, na kuomba unielewe. Mwenzio nakupenda sana Labison. Alinipushi na miguu kisha akabeba vitu vyake akaondoka kule room. Akaniacha mimi peke yangu. Nilijuta na ni kwa nini nilimwambia. Nilijuta kuibeba ile mimba, kwani niliona kama ndo chanzo cha uhusiano wangu na Labison kusambaratika. Nililia kama kichaa kila nilipopiga simu ya Labison haikupokelewa. Nilituma meseji nyingi mno lakini wala hakunijibu. Nililala na maumivu, nililia hadi macho yakavimba. Nilijiuliza ni ujinga gani huu niliorudia kuufanya. Nilikosea mara ya kwanza na ya pili tena. Kwa nini sina akili? Nilijichukia sana, wala niliona dunia kama inanizomea. Nilijiuliza, nitoe mimba kweli? Niue mtoto wangu? Vipi kama ikitokea na mimi nikafa? Mwanangu Princess atabaki na nani? Niliwaza sana, lakini sikuwa tayari kutoa mimba. Kipindi hicho nilikuwa nimeshafika umri wa miaka 21. Bado nilikuwa mdogo sana. Nililala pale hotelini. Kesho yake mapema niliondoka kurudi jijini Dar es Salaam. Nilifika nyumbani macho yakiwa yamevimba sana. Mama Dennis alinifuata akaniuliza, kuna nini huko ulikotoka? Ni kwema kweli? Nilimwambia mama ni kwema. Hayo macho vipi, mbona umevimba sana? Nilimwambia macho yanauma tu, nahisi ni allergy tu, hakuna kingine. Nilimficha mama, sikumwambia hali halisi. Mama Dennis aliniacha nipumzike, lakini aliniambia Nikishapumzika basi nimfuate, kuna vitu alitaka kutuongee naye. Nilimwambia mama, usijali mama, nipe dakika kama 30 nipumzike, baada ya hapo nitakuja tuongee. Mama Dennis alinikubalia kisha akaondoka kule chumbani kwangu. Nilijitupia kitandani nikalala kidogo, lakini ghafla lilinijia wazo la kumtafuta tena Labisoni. Nilichukua simu yangu nikaanza kumpigia tena Labisoni. Awamu hii kani block kabisa, du, usiombe ya kukute. Niliumia sana, sikuwa na cha kufanya. Nilijituliza kidogo tu nikapumzika. Baada ya hapo nilikwenda kumsikiliza Mama Dennis ambaye pia ni mlezi wangu. Je, ana kipi cha kuniambia? Mama Dennis alitaka tuongee kuhusu mtoto wake Dennis. Alikuwa ananiomba nimsaidie mtoto wake Dennis ambaye tayari alikuwa kashazama in deep kwangu. Dennis alikuwa hasikii wala haoni, alitishia hadi kujiua endapo kama angelinikosa mimi. Hicho ndo kitu kilichonitisha Mama Dennis. Aliogopa kumpoteza mtoto wake, na ukizingatia mtoto mwenyewe ni mtoto mmoja tu. Mama Dennis alinipigia hadi magoti, aliniambia, Natalia mwanangu, na kuahidi mtoto wangu hatokaa akutese hata siku moja, kwani namjua vizuri na nimemlea vizuri pia. Nilimnyanyua Mama Dennis pale chini huku nikiwa nalia tu. Tumboni kwangu nina mimba, na sio hilo tu, nina mtoto mwingine ambaye naye nilizaa na mwanaume mwingine. Hivi nitawezaje kumkubali Dennis akahudumie mtoto na mimba isiyokuwa yake? Mama Dennis alinifuta machozi kisha akaniuliza, mbona sasa unalia mwanangu? Najua huenda humpendi kijana wangu, lakini nakuomba uongee na moyo wako, umuokoe mtoto wangu. Ona anavyohangaika, hali hanywi, muda wote anakulilia wewe tu Natalia mwanangu. Atakufa, please save his life. Ilinibidi tu nimpe matumaini Mama Dennis. Kumbuka huyu mama kaisha nitendea mambo mengi mema katika maisha yangu. Sikuwa na cha kumlipa kama fadhila ya yale mengi mema aliyonitendea kwenye maisha yangu. Nilimwambia Mama Dennis, usijali, mimi nitasolve na kuahidi Dennis atarudi kwenye hali yake ya furaha yake kama ilivyokuwa siku zote. Mama Dennis alinikumbatia akaniambia, asante sana binti yangu. Nilitoka ikabidi nimfuate Dennis chumbani kwake. Alikuwa akajifungia tu chumbani kwake, hataki kuonana na mtu yeyote wala kula. Nilimgongea mlango nikamuomba anifungulie, alikataa. Aliniambia, Natalia, I know hunipendi, usifanye kwa kujilazimisha, niache tu niteseke peke yangu chumbani kwangu hadi siku nitakayokufa. Nilimbembeleza sana Dennis hadi akanifungulia mlango. Nilimkumbatia, du, maskini. Hakuwa hata na nguvu mwilini mwake. Hicho ni kutokana na kukaa muda mrefu bila kula. Dennis alinikumbatia na mikono yake mwilini. Baada ya hapo alinitoa pale kifuani kwake, akaanza kuniangalia usoni kwangu. Hamwezi amini, machozi yalianza kumtoka tena Dennis. Aliniambia, Natalia, nakupenda. Nilimfuta yale machozi kisha nikamkumbatia tena. Dennis alinitoa kifuani kwake. Aliniambia, Natalia, please niambie tu ukweli kama unanipenda au la. Nilimwambia Dennis, mimi sikuchukii, hivyo sivyo unavyopaswa kuniambia. Dear, please niambie kuwa na wewe unanipenda kama vile ninavyokupenda.
Mimi. Dennis alisema hivyo. Sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kumwambia Dennis kwamba yes, I love you too. Ilibidi tu nijilazimishe kufanya hivyo. Baada ya kumwambia hivyo, Dennis aliniuliza, "Are you ready to marry me?" Je, uko tayari kuoana na mimi? Unahisi ni jibu gani litatoka Natalia kwenda kwa Dennis? Kubwa hii ilikuwa ni sehemu ya 14. Tukutane sehemu ya 15. Hii ni VamTv. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na unaenda sehemu ya kengele, unabonyeza kengele kila video ambayo tutaposti iweze kukupata. Shukrani. Tukutane kipande cha 15.